Swali la huyu bwana, haya ilikuwa maoni. Mzee naweka mwisho pale kwa sababu kanuni mzee ndo anafunga. Huyu bwana anasema amepata kusikia kwenye dini akili haiwezi kutangulia chochote kile. Sasa hapa kidogo kama linanichanganya, unalizungumzaje hili? Ndio hivyo swali lako bwana, au sio hivyo?
Swali langu lilikuwa nini hukumu ya maneno hayo, ikiwa kuna kundi la watu wanadai kwamba akili haiwezi kutangulia chochote katika dini na hali ya kwamba Qur'ani inazungumza na watu wenye akili?
Mara moja niliwahi kusema bana, kuelewa nako ni riski ujue. Aya ya pili, mwishoni mwa aya ya pili surati al-Hashri. Aya yenyewe inabidi kuchambua muda mrefu, lakini nitapita sathia juu juu. Fa'tabiru ya ulil absar. Akili hiyo. Mungu anasema safirisheni akili zenu, chukueni mazingatio yaliyo mazuri, enyi watu wenye uwezo wa kuona mbali. Kuona mbali unaona kwa nini? Macho haya vitobo au akili? Lakini ni moja katika aya zinazotumika katika misingi ya kiasi katika sheria ni aya hii, fa'tabiru ya ulil absar. Wanaosoma masala usulul fiqh, moja katika umda ni aya hii. Isipokuwa nisikilize vizuri, akili haina nafasi pale ambako kuna dalili ya wazi. Si umenielewa? Akili haina nafasi pale ambako kuna nini? Dalili ya wazi. La jitihada ma'an nafsi, kanuni ya sheria. Hakuna nafasi ya kutumia akili hali ya kuwa jambo lenyewe lina dalili ya wazi. Kama dalili hakuna katika masadiru tashri'i, sihitaji kukueleza zote hizo 11, wengine wanasema 10, masala ya ikhtilafu katika masala ya sheria. Mimi nakutajia hizi nne ambazo ni muttafaqun alaiha: alquranu was sunna, alijma'u wal qiyas. Mbili zote hizi asili yake ni akili. Ijma ni akili na qiyasi ni akili. Si unanielewa? Kwa hiyo mtu akisema akili haina nafasi kwenye dini, inabidi tumuulize vizuri, unakusudia nini? Tusimpuuze kwanza. Inawezekana anachotaka kukisema yeye ndio hicho hicho, isipokuwa mnataka kutofautiana lugha tu. Mfano, kuna watu wanasema hakuna majazi katika Qur'ani, lakini wanakubali kuna ishtiraki. Kumbe tunachotofautiana ni jina, sio kitu. Yeye hataki majazi, anataka nini? Ishtiraki. Mwingine anasema hataki maulidi, lakini anataka mawaidha, lakini mawaidha yenyewe yale yale ya kumzungumza Mtume, si basi imeisha? Usiende maulidini, wewe toa mawaidha. Mnagombea nini sasa? Au nyinyi hamnielewi? Msigombanie vitu hivi ambavyo atasami majina. Waislamu wa leo wanagombania majina badala ya kugombania nini? Maana ya kile kitu. Jina sio tatizo. Unaweza ukamsikia mtu jina lake Patrick, lakini kumbe Muislamu. Wewe unamhukumu kwa jina lake Patrick, kumbe ulitakiwa ujue kwamba huyu ni Muislamu, lakini jina limempendeza. Sasa unasema yule, angalia Patrick, unataka kuhukumu sio Muislamu, kumbe unahadaika na nini? Na jina. Mimi nimeona watu South Africa, nimeona watu Botswana wana majina magumu, sio katika sisi, lakini unakutana nao msikitini. Kwa hiyo wewe ita utakavyoita, mfano ita miski ya roho, lakini kinachokusudiwa si watu tunaenda kupakazana miski kwenye roho. Mawaidha. Tumekutana Diamond Jubilee, tumepeana mawaidha. Kwa hiyo usihukumu miski ya roho bidaa, hukumu kimeenda kufanywa nini? Ijtimai, ili neno sema hii ijtimai wakati wa Mtume ilikuwepo, wala usiadai kina ili jina. Kwenye ijtimai kinafanyika nini? Pale ndio inatoka hukumu pale. Si Kiswahili changu kinaeleweka? Tunaenda kwa huyu ijtimai, anasimama mtu anatoa mawaidha, anatoa mawaidha. Sasa hili tatizo liko wapi? Kwa hiyo matumizi ya akili kwenye dini kuna wakati yanakuwa mbele na kuna wakati yanatakiwa yawe nyuma. Muadh ibn Jabal, nimalize kukujibu. Muadh ibn Jabal anatumwa na Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, nenda Yaman katangaze dini, innaka satati qauman ahla kitabin. Kisa kirefu sana. Alimwambia ukifika ukiona mkanganyiko wa masala utatatua jambo hilo kwa kutumia nini? Anamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitatumia Qur'ani. Ikiwa jambo hilo ukuliona katika Qur'ani utafanyaje? Anamwambia Mtume, nitatumia sunna zako. Anamwambia ikiwa kote hujaona je? Anamwambia nitajitahidi mimi kwa akili zangu, wala alu, na sitozembea. Atatumia nini Muadhi? Mbona usemi rafiki yangu? Atatumia nini? Sasa huyu anayesema kwenye dini hakuna akili anakusudia nini? Si unanielewa? Shekhe, kuna vitu vingine tukisema tuseme hapa na magari ya liazi ya Kichina shida. Akili inatumika, lakini kuna wakati akili inakuwa juu, kuna wakati akili inakuwa chini. Isipokuwa kwenye dini asilimia kubwa ya masala ni ijtihadia au aklia. Sasa ukienda katika adila kwenye sheria, tuna kitu tunakiita qat'iyatu dalili na kuna dhaniyatu dalili. Hapa unakwenda kuipata akili, muda wenyewe hautoshi. Tungekaa kwenye sheria katika qat'iyatu dalili na dhaniyatu dalili. Eh bwana, muda hautoshi bwana, unanitia midadi bure. Afu umenielewa lakini? Manake tukisema twende katika mirathi pia kuna akili kwenye mirathi. Kwa sababu mafungu ya mirathi yametajwa kwenye Qur'ani 6 tu, lakini kuna akili pia. Angalia maswahaba wenyewe walitumia akili au maswahaba wale ni mitume? Angalia gogoro la maswahaba katika kueleza al-kalala, katajwa mara mbili ndani ya Qur'ani na mara zote yametajwa ndani ya surati Nisa. Tungeweza kukaa muda ungetosha. Kalala ipo mwisho na kalala ipo mwanzo. Kalala huyu yupi na kalala yule yupi? Waliozozana hapa wametumia akili, ni maswahaba. Najua kuna watu hii watajibu, lakini mimi wala sihangaiki nao. Mimi shida yangu anayeweza nitafute tukae ndani. Hata usiposema anayeweza nitafute. Mimi sichezi mchezo wa kitoto wa vintishitishi. Wewe piga kelele, mimi sikujibu. Ukijiamini nitafute. Hata usiseme tusikae hadharani, tukae ndani. Wewe mwambie shehe wako tumtafute, namba zipo na nishatoa, tutakaa ndani tutazungumza. Kama kweli unapenda dini tutaelewana, afu tutakuja kusema mbele za watu. Wala usipate, sio lazima hadharani, hata ndani. Wewe ukijiamini njoo. Hii nasema kwa sababu najua hapa pengine wapo. Wala msipate tabu, mi nipo na sina wasiwasi fi suduri nasi. Mi nipo. Ukijiamini njoo. Usipige kelele kuna maliza mikoa tu kwenda kufanya mihadhara. Mimi nakutafuta si mimi. Unahangaika unaenda Tanga, unaenda Dodoma, unaenda wapi? Mimi nipo huku. Wewe nifuate mimi, niko sawa. Sijibu na wala sina muda. Na wala sina nafasi ya kumtukana mtu.